Mwongozo wa kujifunza Biblia, Julai 7, siku ya Jumapili. Mada ya leo inasema mnifuate. Soma Marko Mtakatifu sura ya kwanza ya 16 hadi ya 20. Ni watu gani Yesu aliwaita kama wanafunzi na mwitikio wao ulikuwaje? Marko sura ya kwanza haijaandika maneno mengi ya Yesu. Hata hivyo, Marko 1:17 ina maneno kwa wavuvi wawili, Simoni ambaye baadaye ataitwa Petro na nduguye Andrea. Hawa wawili wamesimama kando ya bahari ya Galilaya wakitupa jarife. Haitajwi mashua au zana zingine za uvuvi inayoweza kudokeza kwamba hawa watu wawili hawana fedha nyingi. Katika Marko sura ya kwanza ya 19 na 20, Yakobo na Yohana wako ndani ya mashua pamoja na baba yao na watumishi, inayoashiria kwamba walikuwa na fedha ya kutosha kuliko Petro na Andrea. Luka anaelezea kwamba Petro ana mashua na kwamba kwa kweli Yakobo na Yohana walikuwa washirika wa Petro na Andrea. Tazama Luka Mtakatifu sura ya 5 ya kwanza hadi ya 11. Lakini Injili ya Marko inaweza ikawa inawasilisha tofauti kati ya seti ya ndugu wawili wawili, na ili kuelezea utofauti huo, Yesu anawaita katika wanafunzi wote pamoja, wale wenye rasilimali chache na wale wenye nyingi. Wito wa Yesu kwa hawa watu ni rahisi, wa moja kwa moja na wa kinabii. Anawaita wamfuate, yani wawe wanafunzi wake. Anaelezea kwamba ikiwa wataitikia wito wake, itakuwa kazi yake kuwafanya kuwa wavuvi wa watu. Tafakari, kwa nini hawa watu, Marko 1 aya 16 hadi 20, waache kila kitu mara moja na kumfuata Yesu? Injili ya Yohana inaijaza taswira hii kwa ukamilifu zaidi. Tazama Yohana 1:29 hadi 42. Inaonyesha kwamba hawa ndugu walikuwa wafuasi wa Yohana Mbatizaji na walisikia hubiri lake kwamba Yesu alikuwa mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana 1:29. Walikutana na Yesu na kukaa naye karibu na mto Yordani. Kwa hiyo, kupokea kwa wito wa Yesu kwa ajili ya huduma hakukuwa mzaha au tendo la utani. Walilitafakari hili kwa kina. Lakini kwa nini Marko hatoi maelezo zaidi? Huenda ni kusisitiza uweza wa Yesu. Anatoa wito na wavuvi walio tayari wanaitikia, na maisha yao na ulimwengu wenyewe kamwe havibaki vile vile. Umeitwa kuacha nini ili umfuate Yesu? Fikiria maana ya jibu lako, hasa ikiwa huwezi kufikiria chochote. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Hii ni Julai 7. Mada inasema mnifuate. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.